Tuangazie mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe ameiomba serikali kuongeza fedha kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kuandikisha wapiga kura wote nchini. Wastani wa wananchi wenye uwezo wa kupiga kura ni zaidi ya watu milioni 24, ambapo muda wa fedha iliyotengwa kwa ajili ya kuandikishwa unaonekana kuwa ni kiwango ni kidogo. Tupate taarifa zaidi.
Ni mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe akiwa katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza akiwahutubia wananchi. Amesema ni muhimu tume hiyo ikaongezewa fedha, lengo ni kuifanya itekeleze majukumu yake vema.
Tunaandikisha upya. Mwezi mmoja hautoshi, miezi miwili haitoshi, miezi mitatu haitoshi, miezi minne labda tena, kama watasambaza mashine nyingi za kutosha kuandikisha wapiga kura, kwa sababu kujiandikisha mtu mmoja kunachukua kati ya dakika 5 mpaka 10. Kuandikisha watu milioni 25 kutachukua masaa mangapi?
Kuhusu wananchi kulitumia daftari hilo kujiandikisha, Mbowe anatoa ufafanuzi.
Ile nidhamu ni nidhamu kubwa. Kama wewe ni Mtanzania mwenye akili timamu, ukakubali mkeo, ukakubali mmeo, ukakubali mwanao na jirani yako asijiandikishe, lazima kila mmoja wetu, ndugu zangu wanaume na wanawake wa Mwanza, wakawe mawakala wa kuunda ushindi wa mwezi Oktoba.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu amesema sehemu ambazo CHADEMA imeshinda viti vya ubunge mafanikio yameanza kuonekana.
Mwanza kuna maendeleo, Iringa mjini kuna maendeleo, Ukerewe kuna maendeleo, kwa sababu watu wa Ukerewe, watu wa Mwanza, watu wa Ilemela, watu wa Iringa, watu wa Mbeya, watu wa Rukwa wamekikataa Chama cha Mapinduzi na leo wanaona harufu ya maisha bora.
Mbowe na ujumbe wake wapo katika mikoa ya kanda ya Ziwa kuhimiza wanachama na wasio wanachama wa CHADEMA kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.